Cha kwanza ni unaenda kujifunza jinsi ya kujifunza. So how do you receive information?
Okay, wait. Let's take this slow. Unaenda kujifunza jinsi ya kujifunza.
Yes.
Break that down kidogo kwa mtu ambaye anaangalia ili aweze kuielewa hiyo statement zaidi.
Okay, so process ya kujifunza iko hivi. Unaingia darasani, tuchukue tu katika darasa ya kawaida. Unaingia darasani, kuna wenzako wamekaa pale. Kuna mwalimu yuko mbele. Tuombe mwalimu awepo. Kuna mwalimu yuko mbele.
Na kweli.
Huyu mwalimu anakufundisha kitu. Cha kwanza lazima uwe willing kwanza. Kwanza of course it takes wewe kwanza utoke nyumbani uende shule, si ndio?
Yeah.
Inakupa purpose. Tuanze na hiyo kwanza. Process ya kuamka asubuhi, kuna mahali naenda ni purpose, yani kwamba I have a purpose, my day ina purpose.
Yeah.
At that point kama mwanafunzi umeshajipa purpose, your purpose naenda shule kujifunza. Utafika shule, tick box ya kwanza, purpose. Unaanza kumsikiliza mwalimu. There's a skill ambayo unaiapply pale, kusikiliza mwalimu, exchange of information.
Yeah.
Okay? Unakuja hatua inayofuatia kwa kutoka sasa kwa mwalimu kuja kwako, atataka labda feedback, atauliza swali, utanyosha mkono hopefully.
Yeah.
Unajifunza ku take initiative, right? Atakuwa amekupa information ambayo inabidi kabla kujibu swali uiprocess kichwani, right? Kwa inabidi uifikirie, alafu uifikirie katika lugha yako wewe ili uweze kutoa jibu kulingana na kile, so relation, applicability ya kile ulichojifunza na jibu lako.
Fikirie. Yeah.
Baada ya hapo, pengine mtapewa kazi ya kufanya na wanafunzi wenzako, labda assignment au homework au kitu.
Yeah.
Kwa hiyo unaanza kufanya kazi na wenzako, mtadiscuss, labda kuna mmoja atakuwa mbishi na wewe utabishana, au pengine utabishana, utaona kwamba anipotezea muda kwenye kazi zangu kimya. In any case, una engage na watu, kuna ushirikiano fulani ambao unabidi tuwepo kwa namna yote ile, hata kama umekaa kwenye kikundi, kwenye kidiscussion group na upo kimya. Ukimaliza hapo, mwisho wa term utakuwa unafanya mtihani. Ule mtihani utaufanya pengine ndani ya lisali moja na nusu au masaa 2. Kwa hiyo kwanza unapewa maswali ambayo yana test knowledge yako kujua kwamba kweli uliweza kujifunza, lakini jinsi sasa kuweza kuonyesha kwamba umeweza kujifunza. Right? Lakini pia mtihani kutokana kwamba upo kwenye masaa 2, you are under pressure.
Yeah.
Yaani piga wa garagaza ni masaa 2, haujapewa siku nzima kufanya ule mtihani.
Lazima.
You are under pressure. Then uta submit, utakuja kupewa matokeo. Matokeo will be based kwamba umefanya vizuri au hujafanya vizuri, lakini utakuwa ni assessment ya majibu yako.
Au vibaya.
Now, ukifikiria process nzima, fikiria na leo hii ulivyoamka leo asubuhi, process yako inaendaje? It's exactly the same thing.
Yeah.
Uliamka asubuhi, ukajiandaa kuja kazini, you have purpose.
Yeah.
Yeah? Ukifika kazini utapewa labda objective za kampuni, utapewa mpango wa kampuni, utaambiwa activities za siku ya leo au pengine labda umeshazipanga.
Yeah.
You are following instructions. Lakini pia you have a team. Lazima kwa namna yoyote ile uweze kuengage na team.
Yeah.
Hizi skills umejifunza kwa miaka mingi sana ukiwa shuleni. You are learning, lakini ulikuwa hujifunzi what is biology. Ulikuwa unajifunza pia hizi skills nyingine.
Yeah.
Ulikuwa unajifunza jinsi ya kupata information na kujifunza jinsi ya kuiapply. Unaambiwa kwamba sisi kampuni malengo yetu ni haya na haya na haya na haya na haya, na mpango kazi wetu ni huu na huu na huu. This is our action plan. Wewe unachukua ile action plan sasa unaanza kufikiria kiwewe, katika kipindi changu cha Money Matters nitamuuliza Faraja swali hili na hili. You are processing that information.
Yeah.
Unaiapply katika kazi yako, unaiapply katika hichi kipindi. Watu wengine wanaipata.
Yeah.
Watu wengine kupata watakupa feedback. That is an assessment for you. You'll be so curious, kipindi changu kimeendaje?
Yeah.
So you want feedback, right?
Yeah.
And then the feedback, if it's positive, ni kama vile kupewa umepata A au B au C au D.
Yeah.
So learning is a process.
Yeah.
And that process unahitaji kwa maisha yako yote.
Yote.
Ukija kuwa na familia, it's the same thing. Lazima ujifunze teamwork, lazima ujifunze kusikiliza, kuelewa ili uweze kujibu au uweze kuelewa kwanza afu uweze kujibu. So ile definition ya what is biology ambayo we think kwamba, au pengine labda mtu mfano mkubwa sana ni watu wanasema kwamba mimi sijui na apply wapi Pythagoras theorem.
Yeah.
Hivi au hivi mimi na apply wapi sijui ile topic ya kwenye physics kuna moja ilikuwa sijui very complicated, au mimi sijui na apply wapi sijui ilikuwa inaitwa nini, there's that ka tool hapo kwenye physics sijui
Which one? There are many tools in physics.
no, naikumbuka iko form 1, it's a very basic one. Okay, tuchukue labda vernier caliper sijui kwa mfano. Yani we're thinking of the complicated things. Sasa kujiuliza mimi na apply wapi hiyo knowledge?
Yeah.
Yes, maybe the knowledge kama ilivyo
Hautoi apply.
Lakini it's the process of the knowledge. Lakini pia kwa kuna vitu ambavyo ni general that you need to know kwa kwenda shule, kuna vitu ambavyo ni viko so particular ambavyo pengine labda sio vya lazima sana kama hizo theories sijui nini. Lakini it's the process ya kujifunza ambayo ni skill ambayo unahitaji. And then we come now to content. Ulikuwa unauliza mwanzoni kwamba lazima, sawa, kuna process, lakini pia lazima content, curriculum, yani mitaala au syllabus iweze kuendana na soko, kwamba sawa, nitajifunza hizi tabia zinazonisaidia baadaye, lakini pia nahitaji kujifunza vitu fulani maalum, sasa hizi specific knowledge ili ziweze kunisaidia kumudu changamoto za maisha. And then you think of kufuna kama kwenye mtaala wetu hatuna elimu ya fedha, ni kitu ambacho ni muhimu sana, lakini curriculum au syllabus huwa zinaenda zikibadilika. Kwa hiyo naamini ya kwamba kuna siku tutafika tutakuwa tuna elimu ya fedha ikitolewa kwenye mtaala kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari na kuendelea. Kwa hiyo kila kitu ni kulingana na mahitaji ya soko. Soko sasa hivi tushaona, tumejifunza na kuna evidence nyingi kwamba kuna haja ya kuwa na elimu ya fedha. It's a specific knowledge. Kwa hiyo tukiweza kuweka na hiyo ili mtu akiingia kwenye soko aweze kujitambua zaidi, itasaidia. Na viko vitu vingi ambavyo ni vipya ambavyo havikuwepo pengine au havikuzingatiwa wakati pengine labda mtaala unatengenezwa, na mtaala unaendelea kubadilika kila mara kwa mara.
Unatengeneza.
Kama kuna kitu ambacho kina ulazima au kimekuwa kimethibitishwa kwamba kina haja ya kuwepo katika maisha ya mwanafunzi, basi kinaweza kwa utaratibu kinaweza kikaongezewa.
Kinaongezwa.
Kwa hiyo ni I think ni kama hivi kwamba Money Matters inavyoongelea kuhusu elimu ya fedha, wadau wa sera wanasikia, wanafunzi wanasikia, walimu wanasikia, wamiliki wa shule wanasikia na Wizara ya Elimu inasikia. Kwa hiyo nadhani ni kuweza kuonyesha umuhimu na kuweza pengine kufanya tafiti pia kuweza kuona ni kitu gani hasa tukiweke katika syllabus ambacho pengine hakipo kitakachomsaidia mwanafunzi.
Yeah, true. Okay, let's talk pia kuhusu technology kwa sababu you're also dealing with technology. Now, this is the good thing sababu my guest leo ana deal na vitu vingi. So we have various topics. How technology inasaidia vipi what you're doing pale at ShuleDirect? Kwanza tuambie ShuleDirect inafanya nini, afu technology ina play part gani katika ShuleDirect?
So sisi tunatoa elimu kwa maana ya elimu ya mtaala ambayo iko inaendana na mtaala wa taifa, elimu ya sekondari na primary, sekondari na shule ya msingi inayojumuisha masomo ambayo mwanafunzi anapaswa asome kwa mujibu wa kuja kufanya mtihani wa NECTA. Na masomo haya ni kwa mfano ukifikiria kwamba kama ukiwa na kitabu kizuri cha history au cha geography utaweza kujifunza hivyo vitu ambavyo sisi tunavitoa. Lakini uzuri wa teknolojia kwamba unakuwa tu husomi if peke yake, kuna aspect ya kwamba unaweza ukasoma ukafanya vitu vingi kwa wakati mmoja, ukasoma ukajiassess hapo hapo, ukafanya quiz kakurudishia majibu kwamba umepatia, umekosea, ukaweza kuongea na kuna mwalimu ambaye pia unaweza kuongea naye online, ukamuuliza swali.
So hawa walimu wanakuwa wako always 24/7 accessible au ni time by time?
So mwalimu wetu anaitwa Teacher Kidevu. Huyu ni mwalimu ambaye ni anatumia artificial intelligence, lakini ni mtu ambaye anaweza akajibu mwanafunzi somo lolote lile ambayo anamuuliza. Kwa hiyo tumetaja ni genius teacher kwa sababu ukiinteract naye unaweza kupata feedback. Watu kama umeenda shule pengine labda mwalimu labda alikuwa na udhuru wa kuweza kuja kwenye kipindi, unatamani kurudi nyumbani usome kuhusu labda hicho kipindi, unaweza ukafanya hivyo.
Au hata uliattend lakini haukuelewa vizuri, it happens.
Au kuelewa vizuri, exactly, yes, yeah, au kuelewa vizuri, yani washangaa tu kipindi kimeisha, umetoka patupu. Kwa hiyo unaweza kuja ukasoma notes, ukafanya quiz, kujiassess, ukaingia kwenye discussion forum, ukadiscuss na watu wengine, ukaamua kuchat na Teacher Kidevu, ukamuuliza maswali, kama labda ilikuwa ni somo la science, ukaamua labda kuangalia video ya practical kuweza kuelewa zaidi. So ni vitu ambavyo unaweza ukavifanya kama vile umeenda kwenye shule nzuri ambayo ina kila aina ya kiwango kinachotakiwa kwenye shule, kasoro tu haina ile the social component ya kwamba uko physical kwenye eneo la shule. Lakini sisi kama ShuleDirect tunatoa elimu kupitia website, kupitia application app ziko Android na iOS, SMS, lakini pia tuna software kwa ajili ya mashule inaitwa ni Learning Management System, inaitwa ELMS, ambayo yenyewe sasa inasaidia kuweza kupeleka masomo haya yote katika shule kutumia computer labs zilizoko mashuleni au pengine tablets au laptops.
Okay, so yeah, so tunamwongelea mtoto wa kike. Huyu mtoto tunawezaje kumwezesha sasa through technology aweze kujifunza kuhusu fedha, aweze kujikimu? Example, I know ShuleDirect sasa hivi inatumia curriculum, lakini mfano could we use the same tech and the same platform that you have to start teaching these kids kuhusu hela? Kwa sababu mfano tuseme watoto wako at least kwa sababu ana mzazi ambao ni mwelewa na tayari anaelewa kwamba watoto wangu wanatakiwa wajifunze skills fulani.
Yes.
Sasa tufikirie mtoto yule ambao sasa yuko nyumbani hana wazazi wenye uelewa kama wako, lakini ana access na ShuleDirect. Technology inaweza ikaplay vipi ili kuweza kumwezesha huyu mtoto aanze kujifunza mambo kuhusu fedha? And je, are we looking forward kwamba mbeleni pengine mtoto anaweza akaanza kujifunza kuhusu fedha kwenye your platform?
Yes, actually sasa hivi tuna content iko pale financial literacy tulitengeneza pamoja na bank ya NMB na ambayo ina relate na wajibu.
Okay.
So tumeshafanya hivyo na feedback pia ilikuwa ni nzuri, kwa hiyo tuliweka content ya upande wa kujifunza kuhusu savings, kwa nini usave, lakini pia kwa ujumla elimu ya fedha inayoendana na umri wao, kwa sababu pia huwezi kufundisha tu elimu ya fedha kama ilivyo bila kuzingatia pia umri wao.
Okay. Yeah. Exactly.
Kwa hiyo iko pale na tumeweza pia kutengeneza characters, yani kwa maana kwamba kuna wanafunzi ambao tumewatengeneza ni role models ambao kupitia stori zao wanaweza kuona ambavyo wameweza kusave hela, wameweza jinsi ya kupata pia pesa, kama nilivyokuwa nakwambia kwamba unaweza ukampa mtoto labda incentive fulani aweze kujifunza kufanya kitu na kupata pesa.
Yeah.
Lakini pia tukaweza kuona pia opposites, yani katika hiyo hiyo content tuliyoweka ukaweza kuona mtoto ambaye hana ufahamu au hana uelewa wa elimu ya fedha na mtoto ambaye anayo.
Yeah.
Kwa hiyo ukilinganisha unaweza kuona huyu ambaye anayo elimu ya fedha anavyoweza kuitumia kwenye maisha yake na tayari you can see the impact, na yule ambaye hana.
Anayo. Yeah.
Kwa hiyo tayari tunayo. Sasa nadhani kwamba pia kuna haja ya kuendelea kuongeza na kuongeza na kuongeza, especially kwenye kuonyesha mifano kwamba unaweza ukafanya hivi, yani kama tips pia kwa mzazi kwamba unaweza kumsaidia mtoto wako akafanya hivi akafanya hivi, yani kumsupport mzazi aweze pia kuwa na mchango kwenye hiyo elimu, au shule pengine labda kuweza kuwapa different tips on how to introduce elimu ya fedha.
Yeah. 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 Asante sana. Wewe ni mwanamke ambaye unapata awards nyingi sana, lakini mimi naamini kwamba mpaka hapa ulipofikia, kama ulivyosema umepata mentors, kuna misaada ambayo unapata kutoka kwa watu. So if apart from your parents na mume wako, your family let's say, how many three people could you give thanks sasa hivi to the success that you have?
Wow. Okay. Mtu wa kwanza ambaye I'll have to thank ni she was my teacher, alikuwa ni mwalimu wangu wa English nikiwa niko sekondari.
Yeah.
Nisoma St. Francis, shule ya wasichana iko Mbeya.
Mbeya.
Yes. Yeah. Cha kwanza kuhusu mwalimu wangu anaitwa Mrs. Margaret Mwaisaka. Aliona kitu ndani yangu ambacho mimi nilikuwa sijui kama ninacho.
Yeah.
Kwa hiyo kulitokea shindano la kuandika essay ya kumshauri rais. Akatuambia darasani tufanye kama homework.
Yeah.
Haikuwa lazima. Sema fanyeni ambao nataka niangalie nitaziangalia, lakini it's just an assignment. Kutaka kutuma kwenye hilo shindano sasa unaweza kutuma, usipotaka pia acha.
Yeah.
Kwa hiyo ukishaniambia mimi kwamba ni option, of course sitafanya.
Yeah.
Na sikuona kama kuna haja ya kufanya, and I was like, ah, okay, it's just a nice thing, lakini sio lazima.
Yeah.
Kwa hiyo sikufanya hiyo assignment. Hiyo wiki ikapita. Wiki ya pili ilivyoanza akaniita, hivi kwa nini hujaandika essay ya kupeleka kwenye shindano? Nikamwambia mimi sina mpango wa kupeleka kwenye, sina mpango wa kushiriki hilo shindano.
Yeah.
Sio, ni I was 15. Sioni kama kuna haja. Kama naandika bidi niandike ili nishinde. Yaani niandike ili nitume ili nishinde.
Yeah.
Sasa yani kwamba ukiangalia ile shindano ilikuwa inaanza watu kuanzia 15 mpaka 20 au 21 kama sikosei. Alafu nikijifikiria mimi ni 15.
Yeah.
Mtu wa 19 pia ambaye yuko chuo au 20 anaandika.
Anaandika.
Mimi nashindaje? I'm like, nikamwambia sikiliza, yani hamna haja ya kuandika sababu sitoshinda.
Yeah.
Akasema hapana, andika. Kwa of course nikana mkimbia hiyo wiki pia sikuandika. Mwisho wa hiyo wiki nakumbuka ilikuwa Ijumaa, akaniita. Akaniambia njoo njoo njoo. Akana makaratasi ya rima ya na peni. Akaniambia sasa kaa kuna kichumba kama ilikuwa kitaga domestic science, yani kuna mafagio, ndoo, chumba cha domestic science. So you can imagine. Yani vitu vya usafi.
Yeah.
Yeah. Akaambia kaa hapa, andika hii essay. Hautoinuka mpaka umalize.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nimenuna, nikamwambia, oh, sijui nilikuwa nishapanga naenda sijui kwa siku kuna mechi kwa sijui ya ilikuwa ni netball au volleyball. Akasema hapana, hutoenda, kaandika. Kwa hiyo nikakaa nikaandika. Na nilivyoandika akaniambia naona hii bahasha naifunga kama ilivyo, story review, sifanyi chochote, naituma kwa sababu deadline ilikuwa sijui ni Jumatano au something wiki inafuatia, na tuko Mbeya na wakati ule natuma barua kwa posta.
Nituma. Yeah.
Kwa barua ikatumwa ikaja Dar es Salaam. Baada ya miezi kama mitatu au miwili nikiwa likizo, nikapigiwa simu kwamba nimeshinda.
Wow.
So that was my first break.
How did it feel kwanza knowing kwamba like nilikuwa sifikiri ni kwa nini just somebody amenilazimisha kwanza tuseme kwa sababu it's almost kulazimisha, eh? Alafu ukaenda ukafanya and you just won.
Alilazimisha kabisa kabisa.
How ile what did it mean to you?
Kwanza babangu alipopokea simu yani akapokea tu simu akajua yani huyu mtoto kashafukuzwa, sio kapewa suspension, yani anapokea simu akiwa na mashaka.
Yeah.
Then akaambiwa hivyo, akasema huyu, yani akaambia yes. So I feel, yeah, it was just, sikumbuki hata hisia ambayo nilisikia. Kwanza sikuelewa, afu nikaa sikumbuki, niko ile se okay. Lakini here's the beautiful part sasa. Kwa hiyo tukaitwa washindi, tukawa washindi tupo kama 10, tukapelekwa, tukakutana na, sababu ilikuwa ni shindano ya kumshauri rais, lakini kuhusiana na maendeleo ya wanawake na watoto.
Rais.
Kwa hiyo wakati huo waziri alikuwa Dr. Asha-Rose Migiro, ambaye pia ni mtu pia pili ambaye nitamshukuru.
Migiro. Yeah.
Kwa hiyo tukakutana naye, it was very nice, akawa amefurahi pia na yeye. Baada ya kama wiki moja nikapigiwa simu tena kuambiwa kwamba kuna mkutano wa dunia wa Umoja Mataifa wa watoto ambao unafanyikia New York, ambao inabidi niende.
Yeah. Okay.
Sasa nilikuwa sijai kupanda hata ndege. Yaani sina passport, sijai kutoka nje ya Tanzania hata kwenda Nairobi.
Yeah.
And then naambiwa kwamba inabidi niende New York.
New York. That was a big deal lakini.
Sikiliza, yani sasa big deal haikuwa kushinda.
Yeah.
For me the biggest deal was naenda UN New York.
Yeah.
Yes. So kwa hiyo you can imagine tukaanza ku process sijui ya passport, tafuta sijui birth certificate, sijui nini, and ile opportunity ya kwenda UN kwenye ule mkutano ambako pia tulienda na Dr. Asha-Rose Migiro, that changed, yani baada hapo, yani the entire yani channel, yani au maisha yangu yalivyoenda baada ya hapo yakabadilika, ndio mpaka sasa hivi.
Ikabadilika kabisa. Yeah. Wow, it's crazy how kitu kidogo kinaweza katokea alafu kikabadilisha maisha yako completely.
Yes. Kabisa, yani kabisa, and it's the smallest, yani unajua ndio hiyo kwamba wakati mwingine opportunity inakuja lakini inakuwa tu haina label kwamba ni opportunity, iko tu imejichanganya changanya hapo mpaka uione kwamba ni opportunity, yani it's, yeah, au it takes a person kukwambia kwamba hii ni opportunity na inakufaa.
Wow. Yeah. I'm pretty sure wakati ilipokuja ilikuta, yeah. Sometimes mpaka ije kutokea kitu kikubwa kama hicho. Yeah. Wow, I think that the woman, the teacher ambao aliweza kufanya hivyo, I think mpaka leo akiwa nakumbuka she'll be like, "Okay, I'm glad I changed somebody's life."
She's always proud. Yuko Mbeya.
Yeah, she's still at St. Francis.
Hapana, amekuwa mtu mzima, amesha retire.
Well, obviously you're 15. Look at you now.
Imagine, yes. Na yeye alikuwa tayari mtu mzima hata wakati ule.
Yeah.
Amesha retire, anaishi Mbeya.
Okay, moving on to the next person.
The next person, Dr. Asha-Rose Migiro. Kwa nini? Kwa sababu kwanza tulivyokuwa kwenye ile wiki alikuja kuniita ofisini kwake, na sitosahau vitu alivyokuwa ananiambia, na hakika kwamba yeye hakumbuki, mimi nakumbuka.
Yeah.
Na nilikuwa mdogo, I was 15, lakini nilimuelewa sana. Na I think vitu vingi ambavyo vilikuja kutokea baada ya hapo pia ilikuwa kutokana na vitu alivyoniambia. Na kikubwa sana aliniambia lazima uwe na discipline. Akasema ukiwa na discipline unafika mbali, yani lazima uwe na discipline. Na ni ile kwamba kuweza kutambua nini, yani what is required of you, yani kwamba inawezekana kwamba ukapata fursa, ukapata nafasi, ukapewa nafasi au ukazitafuta nafasi, lakini mwisho wa siku bila kuwa na discipline ni ngumu sana kufanikiwa. Na discipline apply kwenye vitu vingi. Kwa hiyo nachokumbuka aliongea sana kuhusu discipline, na kwa kile alikuwa anaelezea kuhusu maisha yake na alivyoweza ku apply discipline.
Discipline.
Yes.
Okay, and the third person?
Okay, so interesting. The third person. Wow, I have several. Sasa kuchagua. Okay, for sure hawa wawili nilikuwa najua yani wow.
Hapo itabidi uplay game ya kupick.
I know, I'm trying so hard. Wow, can you stick with two?
Okay, we'll stick with two. Sio mbaya.
Thank you.
So recently umechaguliwa in a forum ya global leadership or something, ambao in Tanzania I think mpo tu wawili, ambapo ni wewe na kuna mmoja ambao ana represent kutoka Ifakara Health.
Yes. Ifakara Health Institute, yes.
Yeah. So kwanza, as a woman and the only woman from Tanzania, what does it mean kwa vijana wetu, kwa mtoto wa kike, and unahisi ni neno gani ambao sasa hivi unaweza kumwambia mtoto mwana kuangalia wewe as an inspiration, ukampa ili na yeye awe inspired, naweza kujua kwamba like wherever I am, whatever I'm doing, I can reach somewhere?
Okay. Yes, na yani nimefurahi na namshukuru sana Mungu. Lakini cha kwanza, the forum na Young Global Leaders wanatokea sehemu tofauti duniani. Na Tanzania haijawa na Young Global Leader for the last 5 years. Kwa hiyo sio lazima kama mtu atoke Tanzania. Ni nchi zote.
Yeah, nchi za tumeona.
Kwa hiyo inawezekana akatoka hata nchi nyingine, yani it's based on vigezo ambavyo anavyo na kuweza kufanya nomination na baadaye kuweza kumappoint. Na kutokana na hilo, kwangu mimi naona ya kwamba unapotokea hapajalishi unapoenda. Yani inawezekana kwamba unatokea Madagascar, lakini kuna siku ukawa kwenye global platform. Kwa hiyo ulipo sasa hivi au historia yako sio kigezo cha wapi utafika na wapi unaenda. Na nadhani kwamba mara nyingi tunatumia, mimi pia nilikuwa ni mhanga wa hilo, kwamba tunatumia mimi niko hivi au sisi huwa tuko hivi, yani kwamba vile ulivyo au historia yako inakuwa ni kisingizio kwamba siwezi kufika mahali fulani au siwezi kupata kitu fulani.
And we do that all the time.
Yes, yani unatafuta excuse kwamba, na mara nyingi excuse huwa zipo kwamba yes, inawezekana kwamba pengine labda hauna elimu ambayo ungependa uwe nayo, pengine labda hauna nafasi ambayo ungependa uwe nayo, pengine labda una changamoto nyingi zinaweza kufanya pengine unashindwa labda kuzingatia yale ambayo unataka kuyafanya, au una mahitaji mengi, au una watu wengi ambao wanakuhitaji, au pengine labda hauna fursa, yani kwamba pale ulipo hauna hizo fursa. Lakini hivyo ni vigezo vya kukufanya utafute zaidi, yani vya kukufanya utamani zaidi, vya kukufanya uamue kwamba niko hapa sasa hivi, lakini natokaje kwenye huu mzunguko na kwenda hatua nyingine. Na hata kama fursa inakuja, unafanyaje katika hiyo fursa kuweza kuivuka hiyo changamoto ambayo inaisonga songa ile fursa.
Fursa.
Kwa hiyo nadhani cha kwanza ni hiko kwamba inaweza kawa mtu yoyote, yeah? Lakini ni huyu mtu yoyote ambaye kaamua kujitofautisha. Lakini kingine pia ni swala zima ambayo huwa naliona kwamba ni changamoto hata kwangu mimi pia ni changamoto ambayo napambana nayo kwamba kuweza kuwa consistent. Wakati naongea nilikuwa nafikiria neno la Kiswahili, yani kuweza consistency pia inatokana na focus. Yani kwamba naamua kwamba nazingatia hiki kitu mpaka nione matokeo yake.
Matokeo yake.
Kwamba najua nataka kufika hapa, lakini sitojiruhusu kufanya vitu viingiliane kiasi kwamba malengo yangu au mpango wangu usitimie.
Nishindwe kutimiza.
Kwa hiyo consistent ni hata kama unajua nasema kwamba wakati mwingine inawezekana siku ukaamka una nguvu, yani unafanya vitu speed, kasi, nini nini nini, it could be a good day.
Yes.
Alafu kuna siku naamka, yani you're like okay, jamani, yani kama vile urudi kulala.
Yeah.
Lakini cha muhimu ni kwamba ile siku ambayo pia hujisikii kufanya vile kama ulivyofanya siku nyingine ulikuwa na nguvu, maybe hautafanya 100, 100% au vyote, lakini unaweza ukafanya labda 10% au 20%.
Lakini uweze kufanya. Yeah.
Mimi ambacho najiambia kila siku ni kwamba lazima nifanye kitu hata kama ni kidogo. Yaani saa ingine kweli unakuwa sina pengine maybe nimeumia na kitu au nimechoka tu, yani kwamba sina hizo nguvu, lakini najua kwamba I have to do something. Yani kimoja kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo labda sina uwezo wa kufanya 10, lakini nitafanya viwili.
Yeah.
Kwa hiyo ni ile kwamba consistency na kuweza kujiambia kwamba nataka kuona matokeo. Kuna a lot of famous quotes, lakini kuna ile kwamba there's one ambao wanajiambiaga like, what if I don't give up? What will happen? I always want to see, nataka kuona kwamba nisipokata tamaa, nisipopoteza focus, nisipobadilisha mwelekeo, nini kitatokea?
Nini kitatokea?
Nataka kuona, yani nataka kuona hiyo result.
Yeah.
Kwa hiyo I'm always pushed kuona better and better results. Na najua kwamba mwisho wa siku Hata nipate fursa namna gani, hata nipate msaada namna gani, hata nipate watu ambao wataniunga mkono namna gani, hata nipate fedha namna gani, itakuwa ni juu yangu mimi kuamua nafika wapi.
Mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, hii ilikuwa ni Money Matters. Mada ambayo ilikuwa leo mezani ni nguvu ya mtoto wa kike na mambo ambayo anajifunza shuleni kuhusiana na fedha. Nilikuwa nipo na dada Faraja Nyalandu. Tumeongelea kuhusu mambo mengi, lakini few things ambazo nimezichukua kutoka interview ya leo ni kwanza, usikate tamaa. Always know kwamba wherever you are, whatever place ambao wewe upo, uweze kujua kwamba unaweza ukabadilisha maisha yako na ukafika sehemu moja ya juu. Kwa hiyo usijidharau, usikate tamaa. Lakini pia tunaweza kuona kwamba mtoto wa kike anaweza akajifunza mengi, anaweza akapata opportunities nyingi kama akajiruhusu kupata hizi opportunities. Lakini pia unahitaji kuwa na mentors, na mentor anaweza akawa hata mtu ambaye yuko pembeni yako. Hakikisha unatafuta mtu ambaye anaweza akakusaidia katika chochote unachotaka kukifanya. Mimi ni host wako Dietricia Pamba, tukutane Jumanne ijayo.